Zoezi. Aliyeachwa kaachiwa mengi. Mzee Ramali alikuwa amebarikiwa kwa njia nyingi. Alikuwa na mke mpole mwenye moyo mkunjufu. Ramali alimpenda mno Habiba, mkewe. Habiba alimzalia mtoto wa kiume aliyeitwa Kinga, na maisha ya familia hii yalikuwa ya utulivu, uelewano na mapenzi. Uzee ulipomfikia, Ramali alianza kuuza mifugo na mwishowe akawa na ng'ombe wanne na kondoo watatu. Siku moja, mzee Ramali alielekea kondeni. Kulima kulikuwa kazi ya sulubu kwake, lakini alifumbia macho uzee na akafurahia kazi sana. Alipokuwa akilima, aligutuka alipohisi uchungu wa ghafla kwenye mguu wa kushoto. Alipouangalia alipigwa na butwaa alipoona ngeu ikimtoka kwa mchirizi. Alivua macho na mshangao wake ukaongezeka maradufu. Joka! Jasho jembamba lilimtoka na hofu ikamshika. Lile joka jembamba lilinyiririka na kutokomea tunduni hapo karibu. Ramali alipiga yowe na kutimua mbio hadi nyumbani akiwa amesakamwa na uchungu. Alipofika nyumbani, alikuwa amechoka sana. Alihema kama sungura aliyekimbizwa na mbwa mwitu. Mara tu mkewe alipoliona jeraha lile, malaika alimsimama kwa hofu. Alipomuuliza mumewe kilichosababisha jeraha lile, Ramali alimjibu kama mwenye kigugumizi, nimeumwa na nyoka. Aliposikia neno nyoka, Habiba alikaa kinywa wazi bila kusema chochote. Mara aligutuka kwa mshindo na kuzirai. Kama walivyonena wahenga, hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe. Siku iliyofuata Ramali na mkewe walikuwa wameaga dunia. Kinga, mtoto wao, alikuwa amejaribu kuwanusuru lakini hakufua dafu. Kinga alitumbukia katika biwi la simanzi na hali yake ilimkera kwa muda wa siku nyingi. Baada ya wiki, wazazi wake walizikwa. Watu wengi walijaribu kumliwaza Kinga kwa maneno ya kumtuliza, lakini ingawaje maneno mema humtoa nyoka pangoni, Kinga hakutoka katika pango lake la masikitiko. Huzuni ilimjaa kila kulipokucha. Baada ya miaka miwili, Kinga alikuwa ametumia na kumaliza pesa alizokuwa amerithi kutoka kwa wazazi wake. Sasa hakuwa na budi kulilima shamba alilokuwa ameachiwa kusudi ajipatie riziki. Aliamua kuupiga moyo konde na kujitahidi kufanya kazi hadi alilime konde lote. Alijikaza kisabuni na kila mapambazuko alikuwa shambani hadi jioni. Baada ya muda mrefu, ilidhihirika kuwa hangeweza kulima shamba lile peke yake hadi kulikamilisha. Alianza kuchemsha bongo. Hangefanikiwa katika jukumu hili bila msaada. Mwishowe, Kinga alishawishika kuomba usaidizi kutoka kwa majirani zake. Aliwaalika siku moja waje wamsaidie. Alikuwa mwalishi mwema na akatayarisha chakula kitamu kupindukia. Wote walikubali mwaliko huu. Walifika mapema siku ilipowadia. Walifanya kazi kwa bidii na ilipofika jioni, nusu ya konde lote ilikuwa imelimwa. Waliahidi kufika siku iliyofuata ili wakamilishe kazi ile. Kinga alibaki akiwa mwenye tabasamu kuu. Alijawa na bashasha kwa kuona wema wa majirani zake. Usiku huo alilala usingizi wa pono na kuota jozi za kusisimua. Asubuhi wenzake walifika na kuanza kazi. Ilipofika adhuhuri, kila sehemu ya shamba ilikuwa imelimwa. Kinga hakuamini macho yake.
Aliwaandalia karamu murwa jioni ile, na walipojumuika na kufurahia chakula, Kinga alisimama na kuambia, enyi ndugu zangu wapenzi, leo nina gharika ya furaha isiyo na kifani. Tangu wazazi wangu walipoaga dunia, nimejaribu kwa kila njia ili nililime shamba waliloniachia nikiwa peke yangu, lakini jukumu hili limenilemea. Usaidizi wenyu umenionyesha wazi kuwa wahenga walielewa barabara waliponena kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Majirani zake walifurahishwa na ufasaha wa matamshi yake na mwishowe walitawanyika, kila mmoja akirudi kwake. Kwa kweli, jifya moja halinjiki chungu na kidole kimoja hakivunji chawa. Maelezo ya msamiati: kuna mkunjufu, mchangamfu wa kupendeza, kondeni ni shambani, geu ni damu, linyinyiririka ni tambaa kwa utaratibu, alihema ni tokwa na pumzi kwa nguvu, mwalishi ni anayealika wengine kufika kwa sherehe fulani, gharika la furaha ni furaha nyingi, ufasaha ni utamkaji bora, jifya ni pia figa, mojawapo ya mawe matatu ya kuinjika chungu au sufuria wakati wa kupika. Unanyosha mkono, unajibu swali. Maisha ya familia ya mzee Ramali yalikuwaje? Naam.
Maisha ya familia ya Mzee Ramali yalikuwa ya utulivu, uelewano na mapenzi.
Vizuri sana. Utulivu, kuelewana na mapenzi.
Yalikuwa yamebarikiwa kwa njia nyingi.
Lakini jibu sahihi kabisa ni utulivu na mapenzi.
Yalikuwa ya furaha.
Nimesema yalikuwa ya nini?
Ya utulivu, mapenzi na uelewano.
Peke yake kulingana na ufahamu. Mzee Ramali alifurahia kazi gani? Naam.
Mzee Ramali alifurahia kazi ya sulubu.
Vizuri, alifurahia kazi ya ukulima.
Yes.
Japo ni kazi ya sulubu. Ukulima ndiyo jibu sahihi kabisa. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika kifungu. Usingizi wa pono ni usingizi mzito, mzito.
Au mnono.
Au mnono. Kupita kiasi.
Sawa. Mnono ni sawa.
Na kupita kiasi.
Nimesema hivyo. Kiasi unajua ni si kiasi. Kiasi ni tofauti kabisa. Amerithi ni chukua mali baada ya wazazi kufa.
Mwalimu, amerithi ni kuchukua mali
Kuachiwa mali.
ama kuachiwa?
Kuachiwa ni sawa kabisa.
Kupewa.
Alijikaza kisabuni ni alivumilia na kufanya bidii. Kujikaza ni kufanya bidii.
Na alitia bidii.
Nimesema nini? Si ni kutia bidii. Kinga alifanya nini alipozidiwa na kazi kondeni?
Mwalimu ndo kazi sasa.
Aha.
Alijikaza au kazi ya sulubu.
Kazi ya sulubu.
Kazi ya sulubu ni
Kulima.
kazi ngumu, si kazi ya kulima, ni kazi ngumu sana.
Au mateso.
Inahitaji nguvu ni sawa, si mateso. We mateso ni mambo mengine tofauti. Kwa hivyo nimeuliza Kinga alifanya nini alipozidiwa na kazi kondeni? Naam.
Kinga alipozidiwa na kazi kondeni, aliwashawisha kuomba usaidizi kutoka kwa majirani.
Aliomba wa majirani wamsaidie.
Aliwaalika kwa ili wote wamsaidie.
Ndio, si ni kusaidia pia, si ni sawa? Eleza mambo yaliyofanyika ile siku Kinga alilala usingizi wa pono. Wakati alilala, nataka ukumbuke vizuri, sikiliza vile tumeambiwa.
Siku hiyo tunaulizwa nini kilifanyika, kwa sababu jioni alilala usingizi wa pono, lakini asubuhi nini kilifanyika?
Wenzake walifika na kuomba.
Aliwaalika siku, sikiza, mwishowe Kinga alishawishika kuomba usaidizi kutoka kwa majirani zake. Aliwaalika siku moja waje wamsaidie. Alikuwa mwalishi mwema na akatayarisha chakula kitamu kupindukia. Wote walikubali mwaliko huu. Walifika mapema siku ilipowadia. Walifanya kazi kwa bidii na ilipofika jioni nusu ya konde lote ilikuwa imelimwa. Waliahidi kufika siku iliyofuata ili wakamilishe kazi ile. Kinga alibaki akiwa mwenye tabasamu kuu. Alijawa na bashasha kwa kuona wema wa majirani zake. Usiku huo alilala usingizi wa pono. Kwa hivyo nini kilitendeka siku hiyo?
Wenzake
Majirani zake walimsaidia kulima shamba. Walimsaidia kulima shamba.
Na ukiandika walimsaidia kulima shamba nusu.
Sawa?
mwalimu.
Kwa sababu hawakukamilisha, ni kulima shamba, hakuna kitu kingine kilitokea pale. Ndio sasa usiku akalala nini? Usingizi wa pono. Andika methali zilizotumiwa katika kifungu hiki. Nyosha mkono, sitaki wimbo.
Jifya moja hakivunjiki chungu.
Jifya moja halinjiki chungu.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Kidole kimoja akivunji chawa.
Hakuna msiba usio na mwenziwe.
Hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe. Umeona hizo tu peke yake? Kwa hivyo kidole kimoja hakivunji chawa ina maana kuwa ushirika wa watu wengi ndio unaleta ufanisi, si ndio? Jifya moja tumesema. Ni sawa hapo. Twende.